Idadi ya watu waliouliwa huko Gaza tangu Israel ianze mashambulio yake ya mabomu kwenye ukanda huo imefikia 10,022 kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Gaza inayoongozwa na Hamas. Katika idadi hiyo, 4,104 ni watoto, 2,641 ni wanawake na 611 ni wazee. Pia wizara hiyo imesema wengine 25,408 wamejeruhiwa. Idadi hiyo imekuja baada ya usiku wa mashambulio makali ya Israel, huku jeshi la nchi hiyo likisema limepiga mamia ya shabaha ikiwemo eneo la kijeshi la Hamas. Mkurugenzi wa hospitali kubwa zaidi katika jiji la Gaza ameiambia BBC kuwa watu 200 waliuliwa. Baadhi ya wanasiasa akiwemo Rais wa Marekani Joe Biden wameonyesha kutoamini idadi ya watu waliouliwa huko Gaza kama inavyoripotiwa na Wizara ya Afya ya Gaza. Lilipoulizwa kuhusu hili, Shirika la Afya Duniani WHO limesema linaamini idadi hiyo. Israel ilianzisha mashambulio makali ya ndege huko Gaza baada ya kundi la Hamas kuishambulia Israel Oktoba 7 na kuua watu karibu 1400. Kuanzia hapo, jeshi la Israel limeendelea na mashambulio makali ya ndege na kusababisha maangamizi makubwa katika ukanda wa Gaza.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.